Bana, mtanange umetamatika. Medeama dhidi ya Young Africans wametoka sare ya bao 1-1, lakini kama haitoshi pia pale Borg El Arab pale nchini Egypt pia Al Ahly wametoka sare ya bila kufungana na CR Belouizdad. Niko na wananchi bwana, mambo vipi?
Poa, mambo yanakuaje?
Safi, kwema.
Fresh kabisa.
Pole kwa matokeo, lakini pia hongera kwa mchezo mzuri, lakini pia hongera kwa matokeo.
Fresh fresh, haina noma.
Matokeo umeyapokeaje kwa upande wako kama shabiki wa Yanga?
Na matokeo nimepokea vizuri tu. Napokea vizuri na bado nafasi ipo ya kuendelea mbele. Sababu ndugu zetu kule Belouizdad nao wamesuluhu na Yanga Afrika naye kasuluhu kule ugenini kule Ghana, sio matokeo mabaya sana. Mahesabu ukipiga kimahesabu bado Yanga ana nafasi. Ana nafasi ya kusonga mbele.
Pamoja na hivyo, watu wengi walikuwa wanaamini kwamba huenda Yanga akapoteza kwa mabao mengi kwa sababu yupo ugenini, anacheza na Medeama, katika mechi ambazo mlishawahi kukutana naye alishawahi kuwafunga. Wewe kwa upande wako, kabla ya mchezo huu ulikuwa na matarajio gani?
Mimi kwa upande wangu nilitarajia matokeo, nitarajia kama sio sare basi Yanga apate ushindi. Sababu watu wanaozungumza kwamba Yanga angefunga goli nyingi ugenini hivi na hivi, au sio wafuatiliaji wa mpira bwana. Yanga hapa katikati hapa kurudi nyuma kidogo katoka kushiriki mashindano ya kimataifa na alikuwa anafanya vizuri ugenini. Kwa hiyo ukimfuatilia Yanga Afrika rekodi zake, mimi nilikuwa naamini Yanga ana uwezo wa kufanya vizuri vile vile ugenini. Kwa hiyo sikuwa na shaka wote dhidi ya mechi ya leo. Sikuwa na shaka yote. Matokeo ya mpira yamekuja sare, vitu kama kwenye mpira vipo vitu kama hivyo.
Kuna watu wengine ambao tayari wanaonekana kama wameshakata tamaa na timu yao, wanasema kwamba hakuna nafasi ya Yanga kufuzu kwenda hatua inayofuata. Wewe unawaambia nini?
Wasikate tamaa. Bado kuna mechi tatu, umeona mwana zinakuja, kuna mechi za nyumbani mbili, kuna mechi ya ugenini moja. Kama Belouizdad kaenda Misri leo kasuluhu, basi Yanga Afrika ina uwezekano wa kusuluhu akapata matokeo mazuri vile Misri. Tukashinda nyumbani mechi mbili, tukaenda kumpiga Ahly mechi inayofuatia kule ugenini. Tukachukua alama 9 na hizi mbili zetu kwa 11 tukasonga mbele. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, bado matokeo mpira hauna nyumbani hauna ugenini. Tunaweza kwenda ugenini tukapata matokeo vile vile.
Tukiangazia pia mtani wako Simba Sports Club, yeye kesho anacheza dhidi ya Wydad Casablanca pale nchini Morocco. Unaionaje, unaitazamaje mechi hii?
Na ndugu zangu mtani, kusema kweli mtani ana kibarua kigumu. Mtani ana kibarua kigumu kweli kweli, sababu naona Wydad mechi mbili kapoteza away, kapoteza home. Na kesho na bwana ndugu zetu ana kibarua pale Morocco. Kwa ndugu zetu kusema kweli siwatakii nawaombea heri, lakini kibarua kwa kweli kesho kigumu kweli kweli.
Kwenye mechi ya kesho?
Kwenye mechi ya kesho kibarua kigumu. Ukizungumzia mpira kiuhalisia, kesho kibarua kigumu. Kama utasema mapenzi unaweza kuambia vitu vingi, lakini mpira kibarua kesho kigumu kwa mtani wangu Simba.
Sawa, wana yule kocha Abdelhak Benchika ambaye ameingia kwenye tuzo zile za kwenye ile top 3 ya makocha wanaowania tuzo ya kocha bora wa mwaka, lakini pia kocha huyu alishawahi kufundisha soka nchini Morocco, anawafahamu vizuri Wydad Casablanca. Bado hauioni nafasi ya Simba kushinda kwenye mchezo wa kesho?
Yaani sio nafasi yao sioni Simba. Kufundishwa na Benchika ambaye kaingia kwenye hizo kategori za kuwania kocha bora si nini, sio kigezo. Sababu wale ukiwa pamoja wamefungwa wale Wydad, lakini Wydad wana quality player. Umeona bwana, Simba tunaona hapa ndugu zetu kidogo kuna mtihani. Issue sio mwalimu. Unaona issue sio mwalimu. Hata mwalimu aliondoka Simba, unaona huyu Robertinho hakuwa mwalimu mbaya. Issue ya Simba, unaona bwana, kuna watu wametumika sana, watu wamechoka. Watu wamechoka Simba. Kwa hiyo issue sio mwalimu. Yaani mechi ya kesho ya Simba na Wydad, hata kama mwalimu angekuwa Mourinho. Umeona bwana, Simba ingekuwa anakufa tu kesho.
Mechi ya kesho, hata kama kocha wa Simba angekuwa,
Mshushe Mourinho hapa au mshushe hapa Guardiola. Mnyama kesho anakufa tu. Mtana na yeye ana kazi ngumu ya kufanya kesho.
lakini wewe kama Mtanzania unawaombea washinde mechi ya kesho.
Mimi kama Mtanzania nataka kila la heri bwana. Umeona mamake akishinda ni sifa kwa taifa pia, lakini ndo mtani wangu ana kibarua kigumu cha kufanya kesho. Kabisa kabisa.
Eh bwana, Yanga mnageuka na Medeama. Medeama wanakuja hapa sasa Tanzania, mechi ambayo kila Mtanzania, kila shabiki wa Yanga anatamani kuona timu yake ikionyesha sasa yale makucha yake ambayo kama ilionyesha tarehe 5 dhidi ya Mtani. Kwa upande wako unatarajia nini hasa mechi hii ya marudiano?
Mimi mechi ya marudiano, ndugu mwandishi, mimi natarajia ushindi tu. Ushindi sababu nimwangalia Medeama wanafungika. Wanafungika, kuna madhaifu madogo madogo kama mwalimu kashayaona atafanyia kazi. Na mimi naamini kwa Mkapa hatoki mtu. Hatoki mtu kwa Mkapa. Medeama anakufa si chini ya goli mbili.
Sio chini ya goli 2.
Si chini ya goli mbili anakufa, anafungika mwepesi mwaona. Kuna mistake ndogo ndogo pale zimetokea pale. Tumeshinda hata mechi ile ya leo ilikuwa tutoka na matokeo.
Sema kuna mistake ndogo ndogo pale, lakini naona mwalimu kaziona na benchi yake la ufundi kwa ujumla itafanyiwa kazi. Mambo Dar es Salaam atakwenda vizuri kabisa. Mwananchi hapa Yanga anatoka na ushindi hapa. Bila wasiwasi.
Huyo ni shabiki wa Yanga tumeongea naye hapa, lakini anakuambia kwamba mambo yataenda vizuri kwa upande wa Yanga kwenye mchezo wa marudiano. Lakini pia kuna mwananchi mwingine. Mzee, kwanza heshima yako.
Kwema, vipi hali bwana?
Kwema?
Za kazi?
Salama kabisa bwana, nakuona hapa baada ya mchezo
Baada ya mchezo tunakula vifurushi.
Baada ya mchezo
Tunakula vifurushi.
Nilisikia hapa umefurahi baada ya jamaa yako hapa kusema kwamba mtani kesho ana kazi ngumu dhidi ya Wydad Casablanca. Mechi hii kwanza tuitazame mechi ya kesho kati ya Simba dhidi ya hao jamaa.
Mtani wetu bwana anakufa.
Bwana.
Anakufa.
Kesho hii.
Mapema. Mapema.
Sawa, turudi basi kwenye mechi yako ya leo dhidi ya Medeama. Umeibuka na sare ya bao 1-1 dhidi ya Medeama. Kitu gani hasa unadhani kimekukwamisha kushindwa kupata alama tatu mbele ya Medeama?
Na sisi bwana tatizo letu striker. Nitoa kusoma katikati pale. Hatuna. Wachezaji wote sawa, lakini striker tatizo letu ndio hilo.
Kwa hiyo unaamini kwamba akipatikana striker ambaye anamalizia zile nafasi ambazo zinatengenezwa,
Biashara imeisha asubuhi sana kwa sababu si wachezaji wa quality namba moja. Unaona bwana? Wachezaji hawa kusema kweli tumfufue kama Mzize tumtegemee striker ni bado. Mtu wa kukopi tu yule. Tupatikane striker wa maana, akopi Mzize tunaenda mbele.
dirisha dogo hilo linakuja. Kwa mapendekezo yako kama shabiki, labda ungepewa nafasi ya kuwashauri viongozi wa msajili mchezaji gani?
Nilimsikia kiongozi wetu mkuu alisema kwamba amefanya usajili watu wawili. Mastriker wawili. Nimemsikia siku ile bana anaongea na Ally Kamwe kama bwana kuna striker nilishafanya usajili mapema sana. Amesha muda, unaona bwana? Yeye anasubiria tu ikifunguliwa mzigo unaingia hapo Yanga Afrika. Mapema sana.
Na
Mwaka huu nachukua. Ndoa nyumbani mpaka ile finali. Mpaka finali tunafika.
kuna makamu wa rais Arafat Haji alisema kwamba wakati amekaa kule jukwani kwenye ile mechi yenu ya tarehe 2, anasema kwamba aliambiwa na mtu kwamba Al Ahly pamoja na Yanga huenda ukakutana fainali. Wewe unaunga mkono kauli hii?
Sahihi.
Ni sahihi.
Sahihi.
Kutoka kundi moja mpaka fainali.
Mpaka mwisho. Tunamalizana nao. Tunamalizana nao. Na kitachimbika kweli. Sana. Vibaya sana.
Neno moja sasa kwa mtani wako kesho.
Bwana, inna lillahi inna rajiun. Ndio ya Mungu. Baba, tumpeke peleke, hamna issue yale. Zamani.
Unaambiwa na kocha ule, yani yule kocha hadi Man City anamtamani yule.
Yule kocha, lakini kwa kipindi hichi timu imekufa. Timu ishakufa ile. Hamna kitu.
Bwana sawa, huyo pia ni mmoja kati ya mashabiki wa klabu ya Young Africans, lakini tunarudi kwako mwananchi. Bwana, unaona huku kwenye ligi kuu wakati mnawakilisha nchi kimataifa, umeona kwenye ligi kuu mambo ndo kama hivyo, tayari umeshashushwa pale kileleni.
Ndio. Azam kanishusha kileleni sababu kuna mechi mimi bado sijacheza. Kuna mechi sijacheza, lakini nikicheza mechi zangu, viporo vyangu mimi nikicheza narudi kileleni kama kawaida. Mimi kwenye ligi huku sina shida. Huku kwenye ligi sina shida. Nachukua tu bingwa. Huku hakuna shida yoyote. Hakuna shida yoyote.
Bwana, umeona huko Azam 5-5 hizo hamsa hamsa zinatembea.
Kamfunga nani?
Si amemfunga KMC, kamfunga Mtibwa mechi mbili mfululizo.
Sasa kuna timu zile. Wale watu wale. Amepiga vibonde. Sisi tupo kazini kwanza. Ngoja turudi huko. Tupo kazini kwanza. Ngoja turudi kazini kwanza. Usi mwacha watambe nyumbani hapa. Toka turudi.
Kwa hiyo mkirudi nyinyi,
Tunamaliza kazi. Vibaya sana. Unajua timu za kibongo bongo hapa zinaamua tu. Tuwapige asubuhi au mchana. Kwa sababu si vikosi vya kibongo bongo hapa na vikosi viwili. Kikosi hiki nampiga Azam, kikosi hiki nampiga Simba.
yani kwamba asubuhi unampiga Azam, jioni Simba.
Jioni nampiga Simba. Unapiga watu hawa majungu tu hawa.
Hii jeuri kwanza wananchi mnaitoa wapi? Hii jeuri mnaitoa wapi?
Au kikosi nilichokuwa nacho, kikosi tunakiona kile, kikosi kile bora. Hata leo umeona mziki wa leo, umeona kwamba yani pembeni huku kushoto kulia, viungo washambuliaji, viungo wakabaji wanakuja wanaleta mpira mbele, lakini umaliziaji bado tatizo. Mtu akupokea mipira na kumalizia ndio ilikuwa shida.
Wana, nikukumbushe kitu. Kwenye kikosi cha leo alikosekana Lomalisa kwa sababu ya majeraha, lakini pia ukiangalia ile lineup Aziz Ki alikuwa nje, lakini dakika ya 5 tu ya mchezo Khalid Aucho akatoka akiwa anachechemea, lakini baadaye akarudi uwanjani. Kwenye zile dakika 5 za mwanzo, wewe kama mwananchi wakati unaangalia mechi ulijisikiaje?
Baada ya kuona Aucho anachechemea kidogo. Kama kweli kusema kweli nilistuka kidogo. Umeona mwana, nilistuka kidogo sababu ukiona Aucho anakwenda benchi Mtu mwenye uwezo na wa Aucho, umeona bwana, lile pengo kama angekwenda kweli benchi Aucho ingekuwa pengo, tuseme kweli ingekuwa pengo kubwa sana. Ila kwa Lomalisa huku nimeona kijana kibabake kapambana, kacheza vizuri sana, kacheza. Kuna shida moja tu kwenye kumali kupasia pasi za mwisho ndo tatizo. Lakini ukabaji kupandisha timu yuko vizuri kijana.
Sawa. Hebu bwana, narudi kwako hapa ku maneno machache umwelezee Pacome Zouzoua
Yule mwana fundi. Yule fundi. Fundi mjarabu naitwa, sio sababu naitwa mjarabu. Yaani kama unakula kasusu mjarabu ne. Yule anakukubali 100%. Unajua jamaa alipokuja ka benchi pale, kwa sababu jamaa kwa mizigo. Na huu mzigo kwa sasa ambao tuletea ndimu hizi. Baadaye akamwambia tulieni. Huo mzigo tunaujua vizuri. Mwisho wa siku bana nani rais wetu akaniambiaje huyo mtu hatari. Engineer akaniambia huyo mtu hatari. Subirini. Akakopi, baada ya kukopi kwa mzigo nadhani huu hapo mzigo hapo. Matembea.
na goli lake lile la siku ya leo na magoli mawili mpaka sasa kwenye Champions.
Yule atakuwa mfungaji bora kwa magoli mazuri. Kwa sababu hajatokea. Kwa sababu unaona yule pale kwa wanaenda pembeni kule, anawacha wanasogea, watu wanatoka pembeni watu wanawaacha. Kitu kingine kile.
Bwana, na wewe kidogo kuhusiana na Pacome
Pacome mimi sina wasiwasi naye na wala simdai. Hata Pacome akiondoka dirisha dogo, mimi sina deni naye Pacome.
kwamba tayari ameshalipa zile.
Kashalipa, Pacome kalipa. Sio leo tu Pacome kalipa. Yaani mimi Pacome kaanza kunilipa.
Mimi bado hajalipa. Mimi bado hajalipa. Kwa sababu yani unajua yule pale ameingia dirisha kubwa. Sasa bwana mechi kama 4 5 6 7 hajacheza. Sasa atalipa vipi hapo? Au bado namdai yule. Hela zetu bado hajalipa yule bado. Maana tuambia kwamba hii robo nusu hajacheza. Hii robo hii anacheza hapa ni robo.
Hebu ngoja kwanza kwamba hichi kiwango chake anachokionyesha kwa sasa ni
Hii ni robo. Hii bado. Watu ambao bado. Tenki bado lina mafuta lile. Safari inadai. Balaa hilo. Wewe tama mbona? Msimbazi hao. Wanamtaka.
Kesho mechi pale Msimbazi, si mtaenda kuwaunga mkono marafiki zenu au ndugu zenu?
Tunakwenda kuangalia mechi. Hata wao ndugu zetu wamekuja leo kuangalia mechi na sisi tutakwenda kuangalia mechi.
Ni ngumu bwana.
Tunakwenda kuangalia mechi.
Baada ya mechi sasa wakawa wanawacheka kwamba ameshindwa kushinda.
Nani kashinda wewe?
Mashabiki wa Simba hawajawapa maneno kwamba bwana mmetoka sare,
Hakuna aliongea, mziki wenyewe umeuona. Unajua kuna kipindi timu inasurua au inafungwa, unasema bwana hii bwana ngoma hii wamesurua wa jamaa, lakini shughuli yao pevu. Hakuna maneno, mziki wenyewe umeona.
au wao kwa sababu kesho wana mechi.
Ukiacha kuwa na mechi tu kesho, mziki wa Yanga kasurua, lakini unaona kabisa Yanga bwana mpira kaupiga mwingi. Mwingi sana wa kutosha.
Sisi hapa ni marafiki zetu wa Simba. Mara nyingi sana mechi zetu sisi wanakuja kuangalia. Mechi za Yanga ni burudani. Mechi za Yanga zote burudani. Akamwambia bwana sisi bwana kusema kweli bububu. Nyinyi tachi. Unaona bwana yeye tachi.
Wanasema mpira wao
Bububu. Unapigwa bu bubu yani iende mbele. Lakini hapo Yanga Afrika mbona wengi tunakuwa naye hapa bwana tunaangalia burudani ambayo karibuni. Wengi sana. Wa enjoy. Soka lipo Jangwani baba.
au ni wananchi wale
Nani? Hamna, tunakaa nayo. Tunakaa nayo si marafiki, tunakuwa nayo ofisini hapa. Yupo kibao hapa tunakwenda naye, tunarudi naye. Haya leo tuko kama sita hivi tunakwenda nao. Jangwani Afrika tunaangalia kasema
wanasema mpira wao bububu nyi.
soka baba kusema kweli Yanga wacheza mpira. Fundi hapo Jangwani hapo. Sisi tatizo Sweka tu basi. Kwa sababu mheshimiwa ametuambia bwana Sweka tumeshamaliza nao. Basi tena.
Kwa mfano kama ukipewa nafasi ya kupendekeza jina moja, striker gani atue pale Jangwani mwezi wa kwanza huu?
Kwa haraka haraka kwa hata nimewapitia, kuna huyu kijana ambaye leo alikuwa pale anacheza Medeama yule. Yule Rasa yule. Unajua yule ukimwangalia uchezaji wake hata leo alikosa wasaidizi. Alikosa wasaidizi, lakini mtu mmoja hatari sana.
Kwamba akisimama nyuma yake akiwepo kina Aziz Ki Pacome.
Yaani kama yule unamweka pale mbele, mwana huku unakuwa na Azizi, huko Pacome, huku Mzengeli. Shughuli ipo. Shughuli ipo, aje mtu aje Mamelodi, aje Ahali, anachukua popote pale. Home away.
Bwana.
Yule kijana mzuri, yuko vizuri.
Mechi moja.
Hata leo alikosa usaidizi, hana wasaidizi. Lakini ana uwezo kuchukua mpira, kutembea, kupiga chenga nini, yani yuko vizuri. Ana nguvu, anapiga mashuti, yuko vizuri. Kwa hiyo ningempata yule kijana angenisaidia.
Bwana ungempata angekusaidia sana.
Angenisaidia ya.
Bwana.
Na nitafanya ona bwana juu chini, ikiwezekana nipate namba ya engineer tupate kuwasiliana kwa bwana yule kijana yule mfanyie kazi.
Fanya jambo.
Na inawezekana kupata namba yake, na inawezekana. Talifanyia kazi.
Anakujaga hadi huko Anakuja
Eh? Asi mda wetu hata hapo tunapoishi ndani tunaye seka mmoja mkubwa sana huko ndani. Umeona bwana seka mpaka kaeka rekodi kabisa.
Wamrusheni hapa
Machinga yupo. Kwa hiyo watu tukawasiliana bwana, jamani kuna moja mbili tatu, sisi tunaumia huko mtaani.
tunamtaka yule.
Shushe yule mtu. Na inawezekana kabisa. Hata mwenyewe kanapambana pale leo anahitaji kuja Yanga timu kubwa.
Anataka onyeshe kwamba anataka aonyeshe kiwango ili asajiliwe.
Asajiliwe na wananchi.
Bwana.
Yanga sio timu ya mzamzaa safari.
Anaona dirisha kubwa, dirisha dogo.
Yule kwa kijana anaweza kutufaa kusema ukweli. Tukimpata kama yule mpambanaji.
Na pesa ipo.
Unaweza kuhusu pesa tena hapo Jangwani.
Eti mzee wangu.
Pesa.
Kama akitaka pesa nyingi na kwa
Mama mwenyewe Afrika. Mama mwenyewe Afrika. Na si mmoja tu. Hata Chivavilo unamtaka wewe Chivavilo.
ranga yule.
Ranga Chivavilo unamtaka pale.
Kwa kwenye swala la pesa.
Mama anakuambia teni yoyote aje pale.
Kwamba kuhusu pesa unasemaje?
Pesa hapo Yanga hamna shida. Pesa hamna hapa, hamna shida. Wewe umeona hapa juzi jezi zimeuzwa shilingi 50,000. Pesa ngapi zimeuzwa hapo?
Zimeisha mapema sana.
Mapema kabisa asubuhi tu jezi hamna. Sisi tumekosa hapa. Tumefika saa 10 jezi hamna pale.
Ndio maana naona bado umetupia uzio.
Na mwaka juzi, hiyo mwaka juzi. Umeona bwana nimekuja hizi lakini hii nimekosa.
Pamoja na kwamba upo karibu na jengo.
Nilichelewa kidogo, nilikuwa na harakati zangu zingine kidogo nikachelewa kuingia mjini.
Bwana.
Kwa hiyo kuhusu pesa, pesa zipo.
Zile jezi kama zijafika.
Pesa hamna shida yoyote.
Bwana,
Kabla zijafika ilionyesha majina hivi. Unaona bwana? Ikalipofika moja kwa moja zikawa kwa watu moja kwa moja. Zikawa zimeisha. Kwa oda.
Kuweka oda mzee wangu.
Umechelewa. Umechelewa. Lakini uongo mbaya.
Kwa hiyo bwana, wananchi wanakuambia kwamba striker yeyote ama mchezaji yeyote wanayemtaka wao ni swala la kupiga simu moja tu, bwana anatua pale Jangwani, kwa sababu anakuambia kwamba wao linapokuja swala la pesa ama maokoto sio shida kwa upande wao. Wamejisajili wanachama, lakini pia wamenunua bidhaa za timu na timu ina pesa nyingi. Bwana, mimi niwashukuru sana, lakini pia nitawatembelea tena kwa ajili ya kupata story mbili tatu baada ya mtani wenu kucheza, au unasemaje?
Haina shida bwana, karibu sana bwana.
Na mtani tunamwombea kila la kheri, au sio?
Labda lakini kibarua anacho. Kibarua anacho.
Sisi bwana kukaribisha sana. Karibu sana. Lakini baba hawatoboi. Hawatoboi Simba.
Au tutakutana kesho pale Msimbazi.
Pale hapana. Hapana. Hapana.
Bwana, shukran sana, mimi niwatakie kila la kheri.
Bwana karibu sana.
Asante. Bwana, hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube kwa jina moja la Bwigane TV. Enjoy.